Kuna maswali manne ambaye kila Muislamu ni wajibu kujua jawabu yake, na usipojua jawabu ya maswali haya, ndugu yangu Muislamu, utakuwa unahatarisha katika maisha yako. Ingawa kila swali moja inataka jawabu yake takriban darsa nzima manake, lakini kwa muda ambaye nimepewa hapa na naona pia muda wenyewe sifikiri kama naweza nikajibu zote. Nitajitahidi kadri ya uwezo, kama ni moja au ni mbili, alafu nyingine inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha wakati mwingine tutakuja kuyajibu yote. Bila kupoteza wakati, swali la kwanza, umetoka wapi wewe? Kabla ya kuja hapa duniani ulikuwa wapi? Mwenyezi Mungu anauliza, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Je, haikupita muda mrefu binadamu alikuwa hatajwi? Nani katikati yetu hapa ambaye alikuwa akitajwa kabla ya kuja kwake hapa? Na nyumati zilizopita, na kuna wengi ambaye bado wanatarajiwa watakuja duniani mpaka kiama itakaposimama, na hao ambao wanatarajiwa kwamba watakuja sasa hivi hawatajwi. Kama sisi kabla hatujakuja hapa ilikuwa hatutajwi, hakuna mtu alijua mimi na wewe tutakuwa hapa, hakuna mtu ambaye alijua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza ndani ya Qur'an, anasema ya ayuha nnas in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqnakum min turabin, enyi watu nyie, ikiwa nyinyi mnashaka kwamba baada ya kufa kwenu hamtofufuliwa tena, basi pateni kujua tumewaombeni kutokana na mchanga. Unajua kuna baadhi ya watu wanaitakidi yeye akishakufa mambo yake imekuishia hapo, hakuna adhabu alqabri, hakuna kukalishwa kaburini, hakuna kuulizwa, hakuna kufufuliwa, hakuna maukifu ya kiyama, hakuna maswali mbele ya Mungu, hakuna pepo, hakuna moto. Maana yake wewe ukifa mambo yako imekuishia hapo. Sasa katika hii aya Mungu anatoa challenge, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa changamoto, anauliza ikiwa nyinyi mnashaka kwamba baada ya kufa kwenu hamtofufuliwa tena, basi pateni kujua tumewaombeni kutokana na mchanga. Unajua Adam alayhi salam alipoumbwa ilitumika mchanga moja kwa moja. Ile mchanga ilichukuliwa ikachanganywa na maji ikawa udongo, ile udongo ikafinyangwa ikatengezwa sehemu ya kichwa ya Adam, ikatiwa bongo ndani yake, ikatiwa na macho na pua na mdomo, ikatengezwa sehemu ya kichwa na mabega na mikono na kifua.